Mtazamaji, hii ni BANGU Radio na jina langu ni Emmanuel. Kumbuka kipindi cha Bangu Radio News. Hapa tunazamia masuala ambayo yanaibuka kwenye taifa letu la Kenya. Moja kwa moja tunaanza na swala la Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ana upinzani mkali au ana changamoto kubwa, manake hivi sasa anatarajia kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Hiyo ni kauli yake ambayo ilisema yeye mwenyewe. Na kumbuke kwamba katika mrengo wa upinzani kuna viongozi kadhaa ambao wanatarajia kuwania kiti hicho, na hivi hadi kufikia sasa bado hawajakubaliana. Kuna Kalonzo Musyoka wa kinara wa chama cha Wiper, pia kuna Fred Matiang'i. Usisahau kwamba Fred Matiang'i pia chama cha Jubilee hivi majuzi kiliweza kusema kwamba kitamuunga mkono moja kwa moja kama mpeperushaji wao wa bendera ya urais mwaka wa 2027. Vile vile usisahau jaji aliyekuwa jaji mkuu David Maraga pia ameonyesha nia hiyo hiyo ya kuwania kiti cha urais, na vile vile vijana wa Gen Z wana mwenzao Morara Kebaso na wengine wengi. Hivyo mtazamaji, tujui Gachagua atafanyaje, manake wako wengi ambao wanatarajia kuwania kiti hicho. Wacha tusubiri tuone iwapo watakuja kukubaliana, iwapo mmoja wao atawania kiti hicho au la. Na vile vile tukiendelea swala la Gachagua ni kwamba viongozi wa serikali wanazidi kumnyoshea kidole cha lawama Gachagua kwa tabia yake ya ukabila, wakisema kwamba Gachagua amezidi kuendelesha tabia yake ya ukabila hadi nje ya nchi. Manake alipokuwa kule Marekani tuliona kwamba alienda kuzungumza na jamii ya Wakikuyu ambao walikuwa wanaishi pale Marekani. Na ikumbuke kwamba Gachagua aliondolewa mamlakani kutokana na tabia yake ya ukabila. Hiyo ni kwa mujibu ya viongozi wa serikali ambao walihusika na kumbandua pale kwenye bunge la kitaifa. Na hivi kufikia sasa, mtazamaji, sina la kuongeza wala sina la kupunguza, naweka kikomo kwa hapo.